This is BMTV online channel.
Hiki ni kikao cha pamoja baina ya klabu ya Yanga pamoja na GSM. Kama ambavyo wanachama na wapenzi wa Yanga wanafahamu, ilitokea moto hizi wiki mbili tatu zilizopita, ambapo maoni ya baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji waliona kwamba kuwepo kwa GSM na shughuli ambazo anatusaidia ni kama vile anaingilia shughuli za kamati ya utendaji. Sasa baada ya tukio hilo GSM walituandikia barua kama klabu kuonyesha kwamba wapo tayari kuendelea kufanya kazi na Yanga kwa zile shughuli za kimkataba, na yale yote ambao walikuwa wanatusaidia yatasimama kwa sababu alikuwa ni nje ya mkataba. Labda nisitoe tu kwa kifupi ni kwamba ukiacha shughuli za kimkataba, masuala ya jezi na vitu vingine, GSM amekuwa anaisaidia klabu kwenye masuala yafuatayo. Moja, ametusaidia sana tunapokuwa na matatizo ya kambi. Kambi alikuwa anailipia yeye kwa niaba ya klabu. Lakini eneo la pili kubwa, amekuwa ni mtu wa karibu kusaidia kwenye masuala ya usajili wakati wa dirisha dogo, na alisajili wachezaji watano ambao ilikuwa ni msaada kwetu, na klabu ilibakia na masuala mengine tu haya ya mishahara. Lakini kama hilo haitoshi, ametusaidia sana kwenye ajira za benchi la ufundi, walimu watatu ambao wapo, kwa hiyo anagharamia shughuli zote, mishahara yao, uwepo wao hapa, usafiri. Na hakumalizia hapo tu, ni kwamba kwenye eneo la ufundi pia ametusaidia kupata uwanja pale Chuo cha Sheria, marekebisho yaliyofanyika, kutunza uwanja, kuingia mkataba. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo la tatu muhimu ambalo klabu imetunufaika nalo. Na kama hiyo haitoshi, ametusaidia sana kwenye kuongeza morali ya wachezaji, kwa sababu kila wanaposhinda wanapata milioni 10 ambayo nadhani kwa kiwango kikubwa inawasaidia kupambana, inawasaidia kupigania timu. Na mechi hizo mbili kubwa kama ambazo mnafahamu, alitoa ahadi ya milioni 200 mechi zote mbili, na mechi ya kwanza pamoja kama tulitoka sare alitoa pesa robo ya ile ambayo aliahidi, na mechi ya pili baada ya kumfunga Simba wachezaji walipata bonus ya milioni 200. Na kila tunapokuwa tumepata matatizo, changamoto ya kulipa mishahara, amekuwa ni mwepesi sana kutusaidia kutukopesha, ambayo tunadhani kwamba sisi kwetu huo ni msaada mkubwa kwenye kamati ya utendaji na ni msaada mkubwa kwa klabu kwa ujumla wake. Na pamoja na hayo ambayo ameyafanya, lakini mpaka sasa tunaendelea naye tunapokuwa ratiba inapokuwa imebana kwamba timu inacheza mechi tatu nje ya Dar es Salaam, basi amekuwa ni mwepesi kutusaidia usafiri wa ndege, na jambo ambalo limefanya mazingira ya wachezaji kuwa rahisi, na hata kama timu inapokwenda mikoani amekuwa ni mwepesi kutusaidia gharama za malazi. Mfano wa mwisho tu nadhani ilikuwa ni hapo Tanga kwenda kucheza mechi na Coast, ambapo aligharamia yeye kwa asilimia 100 ukaaji wetu pale Tanga Beach Resort. Sasa baada ya tatizo hili kutokea, kamati ya utendaji ilikaa na ikafanya maamuzi ambayo nadhani umma wote unafahamu. Wajumbe wetu watatu wa kamati ya utendaji ambao walikuwa wametaja kwenye haya masuala waliamua kujiuzuru, na wajumbe wawili ambao wao walikataa kujiuzuru, kamati ya utendaji iliamua kwamba wapelekwe mkutano mkuu kwa ajili ya maamuzi ya mkutano mkuu wa klabu. Sasa baada ya hilo kutokea, tuliomba kikao na GSM, na GSM walikubali tufanye kikao ambayo tumekifanya Jumatatu. Kikao kilikwenda vizuri baada ya pande zote mbili, na matokeo yake ndo haya leo ambayo tunatangazia umma kwamba changamoto iliyotokeza hizi wiki mbili zimemalizika vizuri, na GSM ataendelea na maeneo yake yote mawili, moja ambalo la kimkataba, lakini la pili kuendelea kusaidia klabu kama vile ambavyo amekuwa akisaidia, na tuna imani kwamba atazidi kuwa jirani na klabu, na watu wajue kwamba GSM sio mfadhili, GSM sio mwekezaji, GSM ni mwana Yanga. GSM anafanya kazi kimkataba, kwa kuipenda kwake Yanga anaisaidia Yanga iweze kwenda kwenye mazingira salama. Basi baada ya kusema hayo, Nimkaribishe mwakilishi wa GSM Engineer Hersi na yeye azungumze kwa niaba ya GSM. Asante sana.
Asante mwenyekiti, nakushukuru sana kwa utangulizi huo mzuri, na kwa niaba ya GSM nafikiri tuko hapa kwenye maslahi mapana ya maendeleo ya klabu yetu, na niseme tu hii ni klabu yetu kwa ujumla. Sisi ni wanayanga, sisi ni wapenzi wa Yanga, na yote ambayo yamefanyika katika hali ya kawaida yamefanyika kwa maslahi mapana ya Yanga. Sisi hatuna tofauti yoyote na mtu yoyote ambaye yuko Yanga, hatuna tofauti na kiongozi yoyote ambaye yuko Yanga, hatuna tofauti na kiongozi yoyote ambaye amejiuzulu Yanga, hatuna tofauti na kiongozi yoyote ambaye amesimamishwa katika uongozi huo. Maamuzi yaliyofanyika haya ni yaweke wazi, hayana influence yoyote kutoka kwetu na hatujai kuwa na tofauti na kiongozi yoyote. Lakini la pili, kama uongozi uliamua kuyafanya haya, umeyafanya kwa maendeleo mapana ya klabu ya Yanga, sisi tunayabariki haya mambo na wala hatuna shida yoyote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na naomba niseme wazi kwa wanayanga na wapenzi wa Yanga, hatuna tofauti yoyote na mtu yoyote ambaye aidha ameachia nafasi yake katika kamati ya utendaji au amesimamishwa. Lakini la pili, tunaelekea mbele, na huko tunapoelekea ni mahali ambapo ni pazuri zaidi na mahali ambapo tunapaswa wote sisi kama wadhamini, uongozi wa klabu ya Yanga, wapenzi na washabiki wa Yanga kuungana kwa pamoja kuisogeza mbele klabu yetu na kufikia kwenye malengo makubwa ambayo tunahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti alieleza kwamba ifikapo mwezi wa 5 kutakuwa kuna transformation, mabadiliko ya kiutendaji katika klabu ya Yanga. Na sisi kama GSM tumebariki mapendekezo hayo ambayo yalitolewa na kamati kuundwa, yamepelekea kutengeneza timu ambayo itafanya hiyo transformation. Na sisi kama GSM tuko tayari kuidhamini process hiyo ya mabadiliko ya kiuendeshaji na kuleta mfumo mzuri ambao ni wa kisasa zaidi, kuifanya klabu yetu ya Yanga iwe ni mfano wa kuigwa Afrika. Kwa hiyo hayo ni sehemu ya vitu ambavyo tutavifanya ziada ya vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Ukiachilia mbali, kama mwenyekiti alivyosema, tuna mkataba na Yanga ambao tumekuwa tukihudumia kwa misingi ya sheria na makubaliano yaliyokuwepo mwanzo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya ambavyo vilikuwa vinaonekana ni bado ni mzigo kwa club, na kwa sababu wote tunafahamu vilabu vyetu mapato yake ni madogo kuliko matumizi, matumizi yako juu kuliko mapato. Hivyo ukiwa kama mwana Yanga bado una nafasi kubwa sana kuisaidia klabu yako kufikia malengo. Na sisi kama GSM sio watu pekee ambao tunatamani kuisaidia Yanga. Kama kuna mtu yoyote mpenzi mshiriki ambaye anataka kuja kuidhamini Yanga, anataka kuja kuisaidia Yanga kutokana na mapungufu yao ya kifedha, tunamfungulia milango kupitia uongozi wetu, na tuko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye anataka kuisogeza Yanga kuifikia malengo ambayo wote tunafikiria. Labda niseme tu jambo jingine la ziada, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka ambao tunauelekea ni msimu ujao. Tunaweza tukasema msimu huu tunakaribia kwa mwisho. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama kutokana na janga hili la kidunia la corona. Lakini baada ya hapo sisi kama GSM pamoja na uongozi tunataka tushirikiane kwa pamoja kuijenga klabu yetu kwa ajili ya kuchukua ubingwa mwakani. Yaani hicho kitu nataka kiingie kwenye masikio na fikra za wapenzi wa Yanga. Mwakani ni mwaka ambao kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kuelekea kuchukua ubingwa wetu. Tumepoteza ubingwa kwa miaka mitatu mfululizo, hatutakubali mwakani tupoteze ubingwa. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wapenzi, wanachama na viongozi wa Yanga, tushirikiane pamoja kuijenga klabu yetu ya Yanga, kuleta wachezaji wazuri, Mr. Chairman, ambao watatupa ubingwa, kumaintain wale wachezaji wazuri ambao tuko nao pia, na kuhakikisha mazingira yao yanakuwa salama zaidi, kuhakikisha kwamba wanafanikisha lengo la kuchukua ubingwa. Mwakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mwaka wetu. Nataka niseme, na hiyo inapaswa kuwa ni kauli mbiu yetu, na tushirikiane kwa pamoja wote kuhakikisha kwamba klabu yetu mwakani inachukua ubingwa, na sio tu hivyo, kuitangaza vyema nchi yetu kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wapenzi, mashabiki na viongozi, tushirikiane kwa pamoja. Hii ni klabu yetu wote na sio klabu ya mtu yoyote. Kama tunavyosema, hii ni klabu ya wananchi na inapaswa kuwa ibaki kuwa ni ya wananchi. Na katika msingi huo basi, yoyote ambaye anahisi anaweza kufanya chochote kusaidiana na uongozi, tunamkaribisha. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuelekea kwenye mabadiliko ya kimfumo, pia sisi kama GSM tuko tayari kudhamini katika yale maeneo matatu ambayo yalionekana yana mapungufu. Eneo la kwanza ni kuleta mtaalamu ambaye ni consultant Na nafikiri tuko katika hatua za mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaweza kusign agreement na consultant ambaye atakayetusaidia kufanya transformation yetu. Lakini eneo la pili, eneo la kutengeneza ile team ama kamiti itakayoendesha hiyo process ya transformation, tuko tayari pia kuifadhili. Na eneo la tatu ni eneo la sasa kushiriki kwa pamoja kati ya viongozi, wanachama na wapenzi kuijenga timu yetu katika ile falsafa ya timu ya wananchi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuko tayari kuungana na wanayanga wenzetu kama tulivyokuwa mwanzo, na niseme tena wazi kwamba hii ni klabu ya wananchi na itaendelea kuwa ya wananchi, na sisi kwa pamoja tushirikiane na mtu yeyote ambaye atakayekuwa tayari kuifikisha klabu yetu ya Yanga kwenye mafanikio.
Asante. Nataka niongezee tu swala la transformation.
Asante sana.
Ya kama ambavyo Engineer Hersi wa GSM amezungumza, swala la mabadiliko, mfumo wa kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ni swala ambalo haliepukiki na ni swala ambalo dhamira ya uongozi wa kamati ya utendaji bado ipo, na kwa misingi hiyo tulianza mazungumzo na GSM kwa sababu na baadhi ya maeneo mengine ambayo lazima tupate usaidizi. Kwa hiyo nafurahi kuambia kwamba GSM ameonyesha nia, tumeshafanya semina na utaratibu mshaeleweka, tumeshatengeneza barabara ya kuelekea kule. Kwa hiyo tunapozungumza sasa hivi tumeshaunda, kuna kamati ile ya mabadiliko na maboresho ipo, tuna kamati ya katiba na sheria ipo, lakini ili kuharakisha huo mchakato tunaunda kamati mbili zinazojitegemea. Moja inayohusiana na masuala ya mabadiliko transformation, itakayoelekeza tuelekee upande upi, na hiyo itadhaminiwa na GSM kama alivyosema, ambao watasaidiwa na wale watu wa La Liga. Lakini pia na sisi kama kamati ya utendaji tutaunda kamati ndogo ya kuangalia masuala ya katiba, kwa sababu huwezi kufanya transformation kama katiba haibadiliki. Kwa hiyo tutakuwa na kamati ndogo pia ya watu watatu ambao na wenyewe watafanya kazi sambamba na kamati ya maboresho ya uendeshaji wa timu, ili mwisho wa siku watamaliza hiyo kazi wakati mmoja, na baada ya pale tutapeleka mapendekezo yale kwa matawi yote nchi nzima. Na kwa maana hiyo ni kwamba ni lazima yale matawi yajipange. Tutatoa tamko rasmi hivi karibuni juma hili hili kwamba lazima sasa hivi matawi yafanye uchaguzi nchi nzima, ili yale ambayo atakapofanya kazi hiyo basi yataitwa, yataelekezwa, yatapewa makabrasha yale ya mapendekezo. Itakuwa ni swala la wazi, itakuwa ni swala shirikishi. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, tusisikilize mambo ya mtaani, tusikilize uongozi unasemaje. Kwa hiyo sisi na GSM kwa pamoja tuna dhamira hiyo kwamba ni lazima tubadilishe mfumo wa uendeshaji wa klabu. Na mimi wakati wa kampeni na ndo katika maandiko yangu matano, hilo lilikuwa ni azimio la pili. Dhamira ya pili ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tunaelekea kule. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii pia kwa niaba ya kwangu mwenyewe na kwa niaba ya kamati ya utendaji kuwashukuru sana GSM kwa support ambayo wanatupatia, na kama alivyosema wao, haifungi milango mtu yote mwingine kuja kuisaidia Yanga. Kwa hiyo tunafungua milango sisi kama kamati ya utendaji, kama uongozi, kwamba yeyote ambaye nadhani anaguswa anataka kuisaidia Yanga, milango iko wazi, hatufungi. Kwa hiyo tunaitakia kila la heri na twende tuelekeze umoja, na dhamira yetu kama mwenzangu alivyosema ni kutengeneza timu ya ushindani ili msimu ujao tuwe mabingwa wa nchi. Asante sana.
Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.
This is BMTV online channel.